Fama asbarahum ala nari, mna uvumilivu gani nyinyi katika mashimo ya moto? Na watu mpaka wa ala junubihim, na mpaka wakati wa kulala bado wanamkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo mtu analala anavuta sigara, analala kitanda kimepambwa na mke, kina maasumini, udi ndani, kila kitu, anakuja ananuka kupula sigara. Haifanyi kazi asumini, haufanyi kazi udi. Kwanza anachelewa hata kuingia. Kina mama kama hawa wenye waume kama hawa tunawaonea huruma. Alafu anasema nina matatizo ya nguvu za kiume. Wewe una matatizo mpaka ya nguvu za akili. Kabisa bwana. Sio matatizo ya nguvu za kiume tu. Kwa sababu nguvu za kiume zinaanzia kwenye akili. Ikiharibika akili, nguvu za kiume hazipo. Na hata ukiona hata wale wagonjwa wa akili, si unaona wanazo nguvu za kiume? Lakini tizama, je, ana hisia gani kwa vile akili yake haifanyi kazi? Kumebakia mnara tu, unainuka na kulala, unainuka na kulala, lakini hisia ya mapenzi anayo? Kwa sababu akili haifanyi kazi. Mwenyezi Mungu ameifanya ndiyo foundation. Akili ikiwa na mambo mazuri na maarifa mazuri, na akili ili iwe nzuri ikamatane na Qur'an. Tukitaka tusitake mabwana, pamoja na kwamba unaona makafiri wanaunda ndege, wanaunda hichi, sijui wanafanya hivi, Waislamu wana akili nzuri kuliko makafiri. Sasa we wape kichwa, Mungu mwenyewe ndo kashasema. We wape kichwa useme ina akili, imetoka upara. Kwani kila anatoka upara ndo ana akili? Dawa zote wanatengeza wao. Kama Mungu hakutaka tutapona. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amejalia kama ilivyo, na tunasema hivyo si kama labda makafiri hawana akili kabisa kabisa. Wanazo akili za kutafuta ulimwengu. Zile akili za kuwa mtu angalau harushi mawe. Naona si kama ndo wandazimu labda wanarusha mawe. Wanafanya vitu vya maana tu, lakini bado Mungu anawaambia nyinyi hamna akili kwa sababu bado hamjamtambua alokuumbeni. Afike muda mtu aseme hakuna Mungu. Mbona hasemi kama hakuna baba yake? Tunawaambia wanokataa wanasema hakuna Mungu. Mbona hakubali kama baba yake hayupo na mama yake? Ala, fike mtu muda ambwe hakuna Mungu bwana. Kwa hiyo watu wakati wa kulala wanamfikiria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ushapambiwa pambiwa na bibi, bakia nyumbani wewe. Umefanana na maskani. Kila wakati niko maskani, niko maskani. Maskani ya nyumbani na kushinda. Bakia ule vitu vitamu wewe. Mambo yote yanaharibika hapo. Waislamu tuwe vizuri. Wenzetu wakikumbuka hayo au wakikaa katika sehemu hizo, basi wanamkumbuka Mwenyezi Mungu. Leo mtu analala na music, ameweka spika katika masikio, anadunda dunda hivi analala. Wewe unalala wewe alio. Analala akiwa amelewa. Yoyote atakayekufa na ulevi atamwelekea Mwenyezi Mungu hali ya kuwa amelewa. Wakati wa kufufuliwa atapelekwa kwamba yeye ni mlevi na muuaji hivyo hivyo. Kila mtu atakwenda na ushahidi wake.